Tume ya Ukimwi Zanzibar ni tume ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria mwaka 2003 na imepewa majukumu yake, na moja kati ya majukumu makubwa ambayo imepewa Tume ya Ukimwi ni pamoja na kuandaa sera na mikakati ya kudhibiti masuala ya ukimwi. Kuna masuala mazima ya elimu kwa jamii, kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya ukimwi, lakini vile vile kuna masuala ya kutafuta rasilimali ikiwemo fedha. Tunachofanya ni kwamba ukiandaa ile mikakati mikubwa wa ukimwi kwa Zanzibar kwa ujumla, lakini vile vile ndani yake tumeandaa mkakati maalum tunaita mkakati wa mabadiliko ya tabia kwa vijana. Kwa hivyo mkakati huu unawalenga vijana. Tuna mkakati wa miaka 5, tunategemea kwamba mkakati huu unamalizika hivi punde, na mwaka huu tutatengeneza mkakati mwingine kama ambapo mkakati mkuu utakavyoelekeza. Lakini kwenye mikakati ambayo tunayo sasa hivi tunahakikisha kwamba vijana tunawafikia zaidi kwa njia mbalimbali. Tunafikia kwanza kwenye vituo vya huduma rafiki kwa vijana, na hivi Tume ya Ukimwi kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya wenzetu ambao wanatusaidia, tunahakikisha kwamba kuna kuweko na huduma ambazo zinatolewa pale kwenye vituo vya huduma rafiki kwa vijana, lakini kuna nyenzo, vifaa na wataalamu, na huwa tunafanya ufuatiliaji kila robo mwaka kuhakikisha kwamba huduma hizi ziko vizuri. Kuna vijana ambao tumeweka target ambayo inafikiwa, wanafika kwenye hivyo vituo na wanapata hizo huduma. Lakini vile vile tunaandaa na kila inapofika siku ya ukimwi duniani tutapata support kutoka wadau maendeleo, na tuna program maalum na ambayo mwaka huu vile vile tutazindua hivi karibuni, inasema kijana kataa ukimwi. Kwa hivyo nayo vile vile tunalenga vijana ambao wako kwenye maskuli, wako kwenye vyuo, tunashirikisha katika madibeti, katika mabonanza mbalimbali. Sasa hii yote ni mikakati ambayo tunawahusisha vijana moja kwa moja, wakae wajadiliane na waone ni mbinu gani watachukua ili kujiepusha na masuala ya ukimwi. Kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu tuna mikakati hiyo kuhakikisha kwamba unajua vijana wa kiume nao inaonekana wanaanza kuachwa nyuma. Kwa hivyo nao vile vile tuna mikakati vile vile ya kuhakikisha na vijana wa kiume hasa hasa kwenye level ndogo. Tunajaribu kuzungumza na wenzetu wa Wizara ya Elimu tuone ni kwa namna gani tunaweza tukawashirikisha kwenye umri labda kuanzia miaka 10, 15 kwa njia za michezo zaidi. Unajua vijana wanapenda sana michezo. Kwa hivyo kuna program maalum ambayo ya michezo, stadi za maisha, ambapo hii inaweza kuwafunza vijana zaidi ili kujiepusha na shida hizi ambazo zimeanza kujitokeza hivi karibuni, hasa hasa za masuala ya udhalilishaji wa kijinsia. Tunaona kwamba kuna mambo mengi sana vijana wanaathiriwa na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, lakini hivi vinaenda kuwaathiri zaidi kisaikolojia, lakini vile vile wanaweza kaathirika wakapata shida hizi za ukimwi, wakapata mimba katika umri mdogo. Na tumeona vijana wa kiume zaidi kwenye tafiti zilizopita, tunaona sana vijana wa kiume kwa mfano kwenye umri mdogo wanaanza kujiingiza kwenye vitendo vya ngono. Kwa hivyo tukaona kwamba kuna haja ya hawa vijana kuhakikisha kwamba tunawapa stadi za maisha, wanajenga uthubutu, kuna kuweko na mawasiliano mazuri kati ya walimu, wazazi na wazee, ili kuhakikisha kwamba vijana hao tunawalinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na matatizo mengine ya afya uzazi ambayo tunaweza tukaokoa vijana wetu ili tuwe na taifa bora katika siku za mbele.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na Bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozart Trading Enterprises.